For brand new hits, TBTs, trending, comedies, news alerts, and all infotainment, stay tuned to Jim Presenter KE. Subscribe, comment, like, and share. Jim Presenter KE, we the best.
Umeviona vitoto vya 2000, kifua saa 6 nyuma shepu imeshamiri.
Na mambo vipi watu wangu, this is Jim Presenter KE once again I say karibu sana kwa YouTube channel kwanza kata kabisa, yani kisha tena umeweza kusubscribe, kindly just subscribe pale chini kwa Jim Presenter KE, like, comment, share, itakuwa fresh tena sana. Eh bana, oya tuna sample tu review na ku preview tu mangoma fresh ambazo zinafanya vizuri kwa game, zile tu ambazo zinatokelezea tu, yani bado mpya kabisa, na zile tu ambazo na expect ku drop yani anytime from now, na zile za kitambo ambazo zinafanya vizuri tena zaidi. Bana, kuna hiki kibao anakuambia tu umeviona vitoto vya 2000. Bana, hiki kibao kidogo kinaendana na chake da ama Harmonize ambacho ametoa tu juzi juzi akikwambia tu vitoto vya 2000. Sasa hivi kuna huyu msanii pia anajiita Rayvanny Chui pale anakuja na kibao kingine amazing akikwambia tu umeviona vitoto vya 2000 kifua saa 6. Yani kidogo, yani kuna ka content fulani ambako kameweza kuchukuliwa kutoka huyu msanii mpaka huyu msanii, yani kumaanisha tu bado kiko vile vile tu, yani ni kile tu kibao cha 2000, yani vitoto vya 2000 ambao wanazungumzia pale kwenye ile ngoma yake nani yake Rayvanny, inaendana kidogo tu na ile yake Harmonize ile tu ambayo ameitoa juzi juzi. Sasa hivi hiki ni chake Rayvanny akikwambia tu vitoto vya 2000, yani umeviona vitoto vya 2000 kifua saa 6 ambazo zimechomoka. Na juzi tu na chake Harmonize akikwambia tu vitoto vya 2000 huku nyuma vilivyo nawiri. Yani kidogo huyu ameongelea mbele na yule mwingine akaongelea nyuma. Anyway, sijui muonekano wako ni upi ama msemo wako ni upi kulingana na hizi ngoma mbili ambazo ni yake Rayvanny na yake Harmonize. Sijui kama zinaendana ama nini. Wewe muonekano wako ni gani? Lakini for more, hebu zamia tu pale kwenye YouTube channel ama pale kwenye Instagram na pale kwenye TikTok yake Rayvanny bana, tafuta hiki kibao ambacho ameweza kuangusha tu pale kwenye TikTok account zake, lakini bado hakijaanguka kirasmi pale kwenye YouTube, but kinapotolewa tu bana, tutakuwa tunaku-update na tutakuwa tunakujuza. But hakikisha tena umeweza kusubscribe kwa Jim Presenter KE, like, comment, share, itakuwa nzuri tena zaidi bana. Tukutane tena until next time, bye bye.